Kama ulizaliwa Februari 29, basi fahamu ya kwamba leo ndio itakuwa siku yako ya mwisho ya kusherehekea birthday. Utakuja kufanya tena hivyo baada ya miaka 4 ijayo huko mbele. Nimekaa nikiwaza sana kwamba hivi aliyegundua kalenda ni nani na kwa nini aliamua kufanya hivi? Yaani mwezi wa pili utakuta kuna mwaka unakuwa na siku 28, lakini pia mwaka mwingine utakuta unakuwa na siku 29. Na ndio zinatokea ile mijadala ya kwamba kuna mwaka mrefu na mwaka mfupi. Lakini nikajiuliza kwamba iweje kuna baadhi ya miezi na siku 31 na miezi mingine na siku 30. Kwa nini jamaa aligundua kalenda kwenye mwezi wa pili ambao mwishoni siku 29? Kwa nini asingemegua hapo walau siku moja katika hii miezi, akaongezea hapa kwenye huu mwezi wa pili ambao una siku 29 akakamilisha walau siku 30? Anyway, hayo ni maswali ambayo tumekuwa tukijiuliza wengi, ambao pia hayana majibu. Nikukaribishe sana siku ya leo ikiwa ni Alhamisi Februari 29, 2024 katika udondozi wa magazeti. Asubuhi ya leo tukafahamu ni kitu gani ambacho kimeandikwa katika magazeti siku ya leo, ukaanze siku yako na habari. Ukipenda nachokifanya niite Amedeus Some, twenzetu pamoja kwa umoja zaidi, ambapo nitakuwa na magazeti ya Nipashe, Mwanga wa Jamii, pia nitakuwa na gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa ambalo lenyewe linaandika habari za michezo. Nitakuwa na gazeti la The Citizen, nitakuwa na gazeti la Mwanahabari, lakini pia nitakuwa na gazeti la The Guardian ambalo lenyewe linaandika habari zake kwa lugha ya Kimombo. Nitakuwa na gazeti la Wamachinga, lakini pia nitakuwa na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nimekuambia nitakuwa na gazeti Tanzania Leo, nitakuwa na gazeti Uelekeo, lakini pia nitakuwa na gazeti Dira ya Mtanzania. Na moja kwa moja basi nianze na gazeti la Nipashe siku ya leo. Mhariri anaandika kiini vita NHIF watoa huduma. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya umetangaza vitita vipya kuanza kesho kwa wanachama, lakini wamiliki wa hospitali binafsi wamesema watasitisha huduma kwa wanachama wa mfuko huo. Hii hapa ni huduma ya kitita ambayo inataraji kuanza siku ya kesho, ambapo kitita ni nini maana yake? Kitita ni orodha ya huduma za matibabu ambazo zinatolewa kwa wanufaika wa NHIF na bei zake ambazo hutumika wakati wa malipo kwa madai ya watoa huduma za matibabu. Kitita, wanachama wanatumia dawa za presha na sukari sasa wanaweza kupata dawa hizi katika ngazi za chini, lakini wanachama wanaopata dialysis gharama imeshushwa chini zaidi. Huduma za kibingwa na kibobezi kama matibabu ya moyo, saratani, figo kupatikana kwenye ngazi za kanda. Pia sio lazima mwanachama aende mpaka hospitali ya ngazi ya taifa. Dawa zaidi ya 247 mpya zimeongezwa kwenye kitita, hivyo changamoto ya kukosekana kwa dawa kituoni imeondolewa. Hizo ni faida za kitita. Ambapo nikielekea katika taarifa nyingine, mhariri kwa wino mweusi anasema heka heka injini ya Airbus ya ATCL ikipata hitilafu angani. Hii ni ile ndege ya shirika la ndege Tanzania ATCL iliyokuwa imepaa kutokea uwanja wa Julius Nyerere pale Dar es Salaam kuelekea jijini Mbeya, ilipata hitilafu ya injini, lakini abiria wote 122 waliokuwepo katika ndege hiyo walitoka salama na kutua katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Mtanzania alivyokufa maji USA. Huyu ni Mtanzania ambaye alizama kwenye mto Miami mara baada ya kuanguka kutoka katika boti wakati huo wakisafiri kuelekea kule Miami. Huyu Mtanzania alikuwa akifanya kazi katika kampuni ya Google kama software engineering. Taboa kula sahani moja na SGR yajiweka tayari. Hawa ni chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania Taboa. Wao wameanza mazungumzo ya serikali na serikali kuona uwezekano wa kununua mabehewa ya treni. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Gharama Mzigo mfumo wa gesi kwenye magari. Nikiachana na gazeti la Mwananchi, sasa ninaelekea katika gazeti lingine hapa. Gazeti Nipashe, mhariri kwa wino mweusi mzito anasema NHIF watoa huduma binafsi wavutana. NHIF watoa huduma binafsi wavutana. Hii ni ule mfumo mpya wa kitita ambao umezinduliwa na unataraji kutumika siku ya kesho Machi 1. Bado umeonekana kuwa na mvutano kati ya serikali pamoja na watoa huduma binafsi. Chadema sasa yataka mpango kunusuru hali ngumu ya maisha. Mfanyabiashara asusa kusambaza sukari, madai maelekezo viongozi. Hilo ni gazeti la Nipashe. Dr. Slaa alalamika polisi kukomalia mali zake muhimu, mganga jela maisha kwa kumnajisi mwanafunzi. Hilo ni gazeti la Nipashe. Nikielekea katika gazeti la Tanzania Leo, Sauti ya Mtanzania, Urusi ya muunga mkono Rais Samia, wakoshwa jitihada utangazaji utalii, kutoa ushirikiano sekta za kimkakati. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3. Babu Duni Haji, rudi CCM ulinde heshima yako, asema Mbeto, awalipua viongozi ACT, asema dash dash dash. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3. Bodaboda walichoma moto basi la Saibaba. Gazeti Tanzania Leo, Urusi wa muunga mkono Rais Samia, wakoshwa jitihada utangazaji utalii, kutoa ushirikiano sekta za kimkakati. Babu Duni Haji, rudi CCM ulinde heshima yako, asema Mbeto, awalipua viongozi ACT, asema dash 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 dash. Habari utaipata katika ukurasa wa 3. Bodaboda walichoma moto basi la Saibaba. Hii ni historia ambayo ilishika hatamu katika vyombo mbalimbali vya habari siku ya jana, ambapo ni wale bodaboda walichoma basi la kampuni ya Saibaba kule mkoani Tanga. Serikali kuondoa kero utitiri tozo kwa wawekezaji na wafanyabiashara. Muhimbili yavuna mbavu kutengeneza taya chini ya fuvu. Haya ni maendeleo mapya katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, ambapo wenyewe wanatarajia kuvuna mbavu na kutengeneza taya chini ya fuvu. Tulishuhudia hivi karibuni katika taasisi ya mifupa ya Moi waliweza kufanya operation ya kurekebisha nyonga na bado wanafanya pale katika taasisi hiyo. Haya yakiwa ni maendeleo makubwa sana katika sekta ya afya nchini Tanzania. Na nikiachana na gazeti hilo la Tanzania Leo, inaelekea katika gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ni masuala ya NHIF ambayo ile orodha ya kitita imefunguliwa leo. NHIF yaboresha kitita cha mafao, yaongeza dawa mpya 247. Hii ni ile habari ya NHIF ukiwa ni mfuko wa bima ya afya ambapo wameongeza dawa 247, huu ukiwa ni uboreshaji wa huu mfumo wa bima za afya. Lakini pia tumeona maendeleo yake na tumeona faida za mfumo huu hapa wa kitita. Manufaa ziara ya waziri mkuu wa Ethiopia haya hapa. Manufaa ya ziara ya waziri mkuu wa Ethiopia haya hapa. Tufahamu ya kwamba siku ya leo waziri mkuu wa Ethiopia anatarajia kuwasili nchini kwa mwaliko maalum wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo atakaa hapa kwa muda wa siku 3. Utawala wa kijeshi wamtangaza waziri mkuu huko ni nchini Guinea katika mji wa Conakry. Maajabu tena Muhimbili yawatenganisha pacha walioungana, yaishukuru serikali kwa uwekezaji. Hiyo ni taasisi ya taifa Muhimbili imewatenganisha mapacha walioungana. Hilo ni gazeti la Uelekeo. Nikielekea katika gazeti la The Citizen, gazeti ambalo linaandika kwa lugha ya Kimombo, lugha ya Kimalkia, SGR both a challenge and opening for bus owners. The imminent commencement of commercial operations, the standard gauge railways is seen as both a challenge and an opportunity for bus operators who say the SGR should not be regarded as existential threat to our services. Story on page number 2. Why NHIF members are in limbo? Why NHIF members are in limbo? CCTV cameras to be installed in upcountry buses. Family speaks out after Tanzanians dies in US accident. Family speaks out after Tanzanian days. Family speaks out after Tanzanian dies. Family speaks out after Tanzanian dies in US accident. Hii ni ile familia ya yule kijana ambaye alifia katika mto Miami, ambapo alidondoka kutoka katika boti iliyokuwa na urefu wa futi 44, ambapo familia imezungumza na wamesema kwamba huyu ndugu wa marehemu ambaye anafahamika kama Alexander amesema kwamba kuanzia sasa hivi kati ya siku 10 mpaka 15 watapokea mwili huo kwa ajili ya taratibu nyingine za mazishi. Hilo ni gazeti la The Citizen. Nikielekea katika gazeti la Mwanahabari, ikiwa ni siku ya Alhamisi Februari 29, siku ya mwisho kabisa ya mwezi wa pili, serikali yaridhia shilingi bilioni 1.3 ujenzi wa soko la kimataifa. Majaliwa asema soko la kimataifa la mazao Renagwe litachochea kukua kwa uchumi Tarime. Awakumbusha watumishi wa umma kuwatembelea wananchi walioko vijijini na kusikiliza changamoto zao. Huyu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa akiwa anaendelea na ziara yake ya kikazi katika mikoa ile ya kanda ya Ziwa, na sasa hivi yupo Tarime na ziara bado inaendelea. Mbeto awakumbusha viongozi CCM kuwatumikia wananchi ipasavyo. Rais Dr. Mwinyi afanya mabadiliko makatibu wakuu, naibu katibu wakuu huko visiwani Zanzibar. Huyu ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Hussein Ali Mwinyi amefanya mabadiliko kwa viongozi wakuu wa nchi hii, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu. NHIF kitita cha mafao kwa wanachama kuanza tarehe 1 mwezi Machi. Hilo ni gazeti la Mwanahabari. Gazeti la Wamachinga, BAKWATA washangazwa na wanaopinga kitita NHIF, wataja manufaa yanayoenda kuwalenga wanachama wakiwemo watoa huduma. Manufaa hayo yakiwemo dawa za presha na sukari zinaweza kupatikana katika ngazi za chini. Gharama ya kupata dialysis kwa wanachama imeshushwa chini. Dawa zaidi ya 247 mpya zimeongezwa kwenye kitita hicho. Hakuna tena ukosefu wa dawa vituoni. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Kila gazeti leo hii, NHIF na kitita ndio habari kubwa ambayo imeshika hatamu. Serikali kuweka shilingi bilioni 1.3 ujenzi wa soko la kimataifa la mazao ya kilimo Tarime. Dr. Biteko asisitiza miradi ya usafirishaji umeme EAPP kukamilika kwa wakati. Hilo ni gazeti la Wamachinga. Pata nakala yako usome zaidi habari zilizopo ndani. Gazeti la The Guardian, gazeti mahususi ambalo linatoa habari zake kwa lugha ya Kiingereza. NHIF introduces packages private hospitals rejected. Minister sets up schools dropouts research team. 58 million people starving in Greater Horn of Africa. Hilo ni gazeti la The Guardian, gazeti maalum kabisa kwa ajili ya habari za. Kuelekea katika gazeti la Dira ya Mtanzania, soko lingine la kimataifa la mazao kujengwa Tarime. Waziri Mkuu asema serikali imeridhia kutoa shilingi bilioni 1.3 ujenzi wa soko hilo. Asema zabuni imekwisha tangazwa na ujenzi utaanza mwezi Machi kuisha. Asema zabuni imekwisha tangazwa na ujenzi utaanza kabla ya mwezi Machi kuisha. Haya ni maendeleo mengine makubwa kabisa Tunatarajia kwenda kuyashuhudia uko Tarime, ambapo ujenzi wa soko lingine la mazao la kimataifa linakwenda kujengwa mara baada ya lile soko la Gairo pale mkoani Morogoro. Hospitali binafsi wagomea tena kitita cha NHIF, wanachama NHIF njia panda. Biteko, swala la kuwapa nishati wananchi sio hiari. Rais Dr. Mwinyi apongezwa kwa kazi nzuri na veteran Zanzibar. Hilo ni gazeti la Dira. Pata nakala yako ya Dira ya Mtanzania ukasome kwa uzuri zaidi. Nimekamilisha kwa upande wa mbele vichwa vya habari vya magazeti haya, na sasa ninakwenda kuelekea katika gazeti la Mwana Sports, gazeti ambalo linaandika habari za michezo pekee. Picha kubwa ikimuonesha Henock Inonga Baka pamoja na Fredi. Mhariri anasema Fredi Inonga wawekewa shilingi milioni 600 Jwaneng, kazi wanayo. Huu ni mchezo wa mwisho kabisa wa makundi ambapo Simba Sports Club wanataraji kushuka dimbani siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa kucheza na klabu ya Jwaneng Galaxy, na Simba ikihitaji ushindi wa lazima ili waweze kufuzu katika hatua ya robo fainali. Mziki wa Yanga Sports waitisha Al Ahly, kolabo ya Nabi Gamondi yatajwa. Hii ni siku ya weekend hapo tunatarajia kwenda kushuhudia mchezo wa marudiano kati ya klabu timu ya wananchi Young Africans wanataraji kwenda kushuka dimbani kucheza na klabu ya Al Ahly kutokea pale nchini Misri. Tuliona siku ya jana walipaa na walifika salama pale nchini Misri kwa ajili ya kupepetana na Al Ahly. Yanga wao wameshafuzu robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Haaland ana balaa, Dr. Azam FC kuzikwa leo da Katwila hali si shwari Mtibwa, Twiga ilibugi hapa tu Sauzi. Hilo ni gazeti la Mwanasports. Nikielekea katika gazeti la Dira Michezo, mhariri anasema Simba wailaza TRA 6-0 ASFC. Huu ni mchezo wa kombe la FA ambapo Simba Sports Club walikuwa wakicheza hii leo na TRA kutokea pale mkoani Kilimanjaro na wakaifumua goli 6 mtungi, 6-0, 6 karai, 6 o 6 yai. Kipre Junior aibebesha Azam FC pointi 3 muhimu. Yanga wawasili Egypt tayari kuivaa Al Ahly. Geita Gold yatoka suluhu na Kagera Sugar Nyankumbu. Huu ni mchezo wa NBC Premier League ukiwa ni mwendelezo ambapo klabu ya Geita Gold FC walikuwa wakicheza na Kagera Sukari wakatamiwa pale katika uwanja wa Nyankumbu ambapo wameenda sare ya bila kufungana, wanasema sare sare maua. Gazeti wa Machinga upande wa michezo, Simba yainyuka TRA 6-0, Yanga Sport watua Cairo kukipiga na wenyeji Al Ahly. Azam FC wapiga Singida 1-0, 1-0, 1 karai, 1 o. Na sasa nikielekea katika gazeti la The Guardian michezo, Yanga players set to face Al Ahly with right mindset. Katwila urges Mtibwa Sugar to keep calm in delegation battle. Au ni huyo ni kocha wa Mtibwa Sugar Zuberi Katwila akizungumzia akilalamika namna ambavyo Mtibwa wapo katika hali mbaya, wapo katika ule mstari wa kushuka daraja. Gazeti Mwanahabari michezo, mhariri kwa wino mweupe na mwekundu ameonyesha paa wachezaji wa Simba Sports Club wakishangilia ushindi wao wa goli 6-0 walioupata hii leo siku ya jana dhidi ya TRA kutokea pale mkoani Kilimanjaro katika mji wa Moshi. Simba Sports Club yafanya mauaji ya ichapa TRA 6-0 Azam Federation Cup. Kipre Junior aipa Azam FC alama 3 muhimu. Gabriel Jesus awatia hofu Arsenal. Hii kwa kimombo wanasemaga Gabriel Jesus awatia hofu Arsenal. Huyu ni Gabriel Jesus mchezaji wa Arsenal, pengine ameumia, ambapo Arsenal wao wanatarajia kwenda kucheza mchezo wao wa marejeano wa klabu bingwa barani Ulaya dhidi ya FC Porto. Hilo ni gazeti la Mwanahabari. Nikielekea katika gazeti la Tanzania Yetu, Mwariri anasema simeona Simba yatuma salamu Galaxy yaipiga TRA Kilimanjaro mabao 6-0. Kambi Yanga Misri usipime. Watu sita washikiliwa tuhuma za mauaji rapa AKA. Chime awatoa hofu wa Tanzania. Haaland aweka rekodi Man City. Kibre Junior arudisha heshima ya Azam FC. Nimalize mtazamaji katika gazeti la Tanzania Leo. Kwa mantikio sina la ziada, ni kutakia asubuhi njema, uendelee kuwa karibu nasi, tupo digital. Kama hujasubscribe fanya kuhakikisha unapita hapo kwenye YouTube una subscribe, ikikupendeza bonyeza alama ya kengele ili kuweza kuwa wa kwanza kupata habari mpya kila tunapoziweka. Uwe na asubuhi njema.